Maalim Seif alizaliwa Oktoba 22 mwaka 1943 na alipitia shule za Uondwe na shule ya uvulana ya Wete kisiwani Pemba kati ya mwaka 1950 hadi mwaka 1957. Sekondari alisomea katika shule ya King George VI Memorial mjini Zanzibar na aliendelea na masomo ya cheti cha sekondari katika shule hiyo. Alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam kuanzia mwaka 1972 hadi mwaka 1975 na kuhitimu na shahada ya sayansi ya siasa, utawala wa umma na mahusiano ya kimataifa. Amekuwa katika siasa za Zanzibar tangu miaka ya 1970 akiwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi na waziri wa elimu kati ya mwaka 1977 hadi mwaka 1980 na mjumbe mwanzilishi wa Baraza la Wawakilishi visiwani humo. Baada ya kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi nchini Tanzania mwaka 1992, Hamadi pamoja na wanachama wengine wa zamani wa CCM waliunda chama cha Wananchi CUF. Maalim Seif alifikiriwa na wengi kuwa angekuwa mrithi wa Ali Hassan Mwinyi kama rais wa Zanzibar mara baada ya rais huyo wa awamu ya pili kupitishwa kuwania nafasi hiyo mwaka 1985. Mwinyi na Maalim Seif walifanya kazi nzuri kama timu kwa pamoja katika kipindi kifupi cha kati ya mwaka 1984 hadi mwaka 1985, wakati walipojikuta wakishika nyadhifa mbili za juu za uongozi wa Zanzibar, rais na waziri kiongozi mtawalia, na ilitarajiwa kuwa Maalim angeendeleza pale walipoishia. Hata hivyo, Maalim alitakiwa kusubiri na badala yake nafasi hiyo ikaenda kwa Idris Abdul Wakil, mwanasiasa aliyekosa mvuto wa kisiasa kiasi cha kupata nusu ya kura zote za urais katika uchaguzi wa mwaka 1985, ingawa alikuwa mgombea pekee wa nafasi hiyo. Maalim Seif alibaki kusubiri kwa sababu umri ulikuwa upande wake. Wakati hayo yakitokea, Maalim alikuwa ndiyo kwanza yuko mwanzoni mwa miaka ya 40 ya kwanza duniani, na kwa busara za wakati ule alikuwa bado kijana na nafasi hiyo angeweza kuipata baadaye. Makamu huyo wa kwanza wa rais visiwani Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad, amefariki dunia leo Februari 17. Habari hizo zimethibitishwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati akizungumza na waandishi wa habari visiwani humo. Akitoa tangazo la kifo mchana wa leo, Rais Mwinyi amesema makamu wake huyo wa kwanza wa rais amefariki dunia saa 5 asubuhi ya leo katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Rais Mwinyi ametoa mkono wa pole kwa Wazanzibari, wanachama wote wa ACT Wazalendo na Watanzania wote kwa ujumla.
Majira ya saa 5 na dakika 26 asubuhi, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amefariki dunia. Maalim amefariki wakati akiendelea na matibabu katika hospitali ya Muhimbili ambako alikuwa amelazwa tokea tarehe 9 Februari mwaka huu. Kwa niaba ya wananchi, nachukua fursa hii kutoa pole na salamu zangu za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa, chama cha ACT Wazalendo na wananchi wote wa Zanzibar na wa Tanzania, na kuwataka wawe na subira na ustamilivu katika kipindi hiki cha majonzi makubwa. Kwa hakika taifa limepoteza kiongozi mzalendo na shupavu. Aidha, natangaza siku 7 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti. Taarifa zaidi za msiba huu na maziko yake zitaendelea kutolewa na serikali kwa ushirikiano wa karibu na familia pamoja na chama cha ACT Wazalendo. Tumwombe Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amin.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli amesema ameshtushwa na kifo cha Maalim Seif. Kufuatia msiba huo, ametangaza siku 3 za maombolezo kuanzia leo. Katika ukurasa wake wa Twitter, ametuma salamu za rambirambi kwa Rais Mwinyi, familia ya Seif, Wazanzibari, wanachama wa ACT Wazalendo pamoja na Watanzania wote kwa ujumla. Makala hii imeandaliwa na Baraka Lazima Jamal na kuletwa kwako na mimi Hakika Abduli.